Kuondoa laana. Dawa ya laana ama tiba ya laana sio maombi, bali ni baraka. Pote unapoiona laana, hapana baraka. Chochote kilichobeba laana akijabeba baraka. Isaya 24 mstari wa kwanza mpaka wa sita anasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Mstari wa pili, na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali ya akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Mstari wa tatu, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Anasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Mstari wa tano, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu waikao, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano lake. Tuzingatia mstari wa sita, anasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Anasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wanaonekana kuwa na hatia. Kwa dunia yote imelaaniwa. Tangu Adamu alipotenda dhambi, dunia ililaaniwa, na mpaka leo dunia hii imelaaniwa. Kwa tunaishi katika dunia iliyobeba laana. So haijalishi tumebarikiwa kwa kiwango gani, ikiwa tunaishi katika dunia iliyobeba laana, tusitarajie kubarikiwa mpaka hiyo laana imeondoka. Yote yaliyotabiriwa siku za mwisho ni matokeo ya maasi na yale mwanadamu anayofanya. Na wakati wote unapomwasi Mungu, kinachokujia ni laana. Kwa unapoona maasi yanaongezeka, jua laana inaongezeka, maanake dunia yote imelaaniwa. Kwa ni mpaka tumeiondoa laana, hatuwezi kubarikiwa na hatuwezi kufurahia maisha katika dunia iliyolaaniwa. Lakini ni ombi langu kwa Mungu, ni tarajio langu kwa Mungu kwamba siku ya leo utapokea manyunyu ya baraka yatakayokomesha matokeo yote ya laana katika maisha yako katika jina la Yesu. Hapa Mungu akusema mapepo yameila dunia, akusema mizimu imeila dunia, akusema uchawi umeila dunia, asema laana imeila dunia. Sasa anasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Inawezekana umebarikiwa, lakini eneo unaloliishi limelaaniwa. Inawezekana umebarikiwa, lakini eneo ulilopo limelaaniwa. Mwanzo sura ya 12 kwa mstari wa kwanza nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na ukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Abraham alikuwa katika taifa lake, alikuwa katika nchi yake, alikuwa katika mazingira yaliyolaaniwa, alikuwa katika familia iliyolaaniwa, alikuwa katika ardhi iliyolaaniwa. Lakini Mungu akamwambia kwamba siwezi kukubariki kama utaendelea kukaa katika nchi iliyolaaniwa. Upo katika ardhi iliyolaaniwa na Mungu. Angalia Mungu anatamka, anasema kwamba alimwambia atoe katika nchi yake, jamaa zake, yani familia yake ndio jamaa, na nyumba ya baba yake, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Anasema na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ibrahimu alipojua tu kwamba mahali anapoishi, ardhi anayoishi, familia anayoishi imelaaniwa, na yeye ndio kuikomboa hiyo familia, na inambidi atoe katika ile familia ndipo abarikiwe. Mstari wa 4, immediately alikuwa na utii wa papo kwa papo. Mstari wa 4 anasema mara Mungu alipomaliza kuzungumza tu, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Alipomaliza tu kuambiwa, akaondoka, akusubiri. He didn't wait. Alikuwa amechoka, amechoshwa na yale alikuwa akipitia. So he was having nothing but to move from the place where he was born. Hakuwa na chochote cha kufanya bali kuondoka katika ardhi aliyozaliwa ili Mungu ambariki, ili aje kufanyika baraka hata katika ardhi aliyozaliwa. Kwa inawezekana umebarikiwa ndio, lakini eneo unaloliishi limelaaniwa. Lakini eneo lako la biashara limelaaniwa. Unaweza kuwa umebarikiwa, lakini unayefanya naye biashara amelaaniwa. Unawezekana upo mahali sahihi, mahali pa baraka, lakini unayeshirikiana naye amelaaniwa. Na hujui ufanyeje, mambo yamekuwa magumu. Umeomba na uone matokeo. Laana haiondoki kwa maombi. A case cannot come out of your life by prayer, but by confronting that case with the declaration of blessings. Laana haiondoki kwa maombi. Unaweza ukakabili hiyo laana, ukaiconfront hiyo laana kwa matamko ya baraka. Umekwisha kuona kuna kitu fulani hakiko sawa.
Daudi alipoona tu mambo yako sawa, akasema kuna kitu hakiko sawa. Akasema sitakufa bali nitaishi. Hayo maneno anasema kwamba sitakufa, maana yake bila shaka kulikuwa kuna mauti katika maisha yake. Kulikuwa kuna laana ya kufa. Na amekwisha kuona lazima ataenda kufa. Because hakuwa ugonjwa wa kawaida, hiyo ilikuwa ni laana. Akusubiri, alitamka baraka. Hasa ukute kwamba hata wewe unayetamka baraka na wewe umelaaniwa. Ukishaona tu kwamba wewe mwenyewe ndio umelaaniwa, sio mazingira. Kuwa makini, tafuta mtu aliyebarikiwa. Aidha ni mzazi ama ni mchungaji wako, kiongozi. Mtu yule unaona amebeba baraka. Angalia Mwanzo sura ya 12 mstari wa 4. Anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Lakini Lutu amebeba laana ujue. Ukisoma Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Angalia Mungu anachokisema. Mwanzo sura ya 13. Juu ya watu mnaoshirikiana nao, juu ya watu ambao wako karibu nawe, juu ya watu ambao unaoita marafiki, juu ya watu ambao unaoita wako hivi, juu ya ndoa uliolewa. Kwenye ndoa unahitaji kuondoa kwenye hiyo ndoa, bali kuhakikisha kwamba baraka inakuwepo pale. Kutafuta chanzo cha hiyo laana kwenye hiyo ndoa yako mpaka baraka imeingia. Kwa sababu ndoa ukishaingia huruhusiwi kutoka. Lazima hiyo laana ikome katika jina la Yesu. Mstari wa 5 mpaka 13 anasema hivi: na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe. Mstari wa 6, na ile nchi haikuwatosha ili kukaa pamoja. Mstari wa 7, kukawako na ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Kwa wakati wamekaa pale wako na huyo jamaa, ugomvi ukaanza kuibuka. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Mstari wa 8, Abrahamu akamwambia Lutu. Ibrahimu alishtuka akasema, Mungu ananiambia kinitoe kule atanibariki, lakini sio baraka ya namna hii. Baraka ya kugombana na ndugu yangu hii sio baraka ya kuendelea kufanya na huyu mtu ambao kwamba kila wakati mara serikali imetukamata, mara suiti ya mara tumefilisiwa, mara suiti, tangu nimekuwa na mtu huyu bado kuna mambo yameharibika kwenye maisha yangu, hakuna kitu kinachoendelea. Ndugu yangu, ndoa tu ndio ya kudumu. Kama ni partnership ya biashara, acha. Uhitaji kuendelea kuomba. Umeshajua na laana, achana naye. Na unaweza kukuta wewe ndio umeweka mtaji mkubwa kwenye hiyo biashara. Mwambie tu nakushukuru sana kwa muda ambao tumekaa wote. Lakini sasa kwa wakati huu naomba tu tugawane mtaji uliopo na wewe usimame kama wewe. Naona kama nakupunja. Mungu atakupa hekima. Lakini kikweli anakupunja wewe kwa sababu amebeba laana. Unapiga kwa kuna unaona kila mtu, yani hakuna anayeinuka. Na tangu amefika pale, yani hakuna kinachoenda. Kila kitu kimekuwa kigumu. Kila kitu unashika hiki akiendike, lakini kabla mambo kwa yanaenda. Angalia Ibrahimu alivyoshtuka. Mstari wa 8, Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi masihi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Alitumia hekima. Mstari wa 9, nchi hii yote haiko mbele yako, basi ujitenge nami na kusihi. Wewe laana yako inanisumbua, wewe tafuta namna utoke kwangu, jitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Mstari wa 10, Lutu akainua macho yake, haya gayaba aliyelaaniwa, akaliona bonde lote la Yordani. Yeye analiona ni bonde ambalo ni bustani, kumbe ni Sodoma inayotarajia kuteketezwa. Sodoma na Gomora ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri. Yaani mtu aliyelaaniwa anadanganya danganya na vitu. Yaani anaweza kukaa mahali fulani akasema huyu ndio mwanaume wa kunioa. Tena asisubiri hata kutolewa mahali, na haraka haraka zake akaondoka naye. Kwa nini? Yaani anachokiona haoni kitakachompata baada ya hapo. Anachokiona yeye ni furaha ya muda kitambo. Haoni kwamba baada ya pale atalia maisha yake yote. Haoni ya kwamba huyo mtu atamuua na atamtoa kafara siku moja. Anachokiona yeye ni kwamba nataka huyu mtu nimeona ana hela, lakini ajali ya hela amezipata wapi? Nimeona huyu mtu ana maisha mazuri, lakini hajui maisha hayo ameyapataje. Lutu akaliona bonde. Laana inakupofusha macho. Laana inakufanya usione ubaya ulio ndani ya mtu. Laana inakufanya usione ila iliyoko ndani ya mtu. Unajipata kwamba umekwisha kuingia na unaanza kuishi maisha ya majuto. Ninakutangazia kuanzia leo, popote ulipoingia penye laana, ninatangaza baraka iwe juu yako. Baraka iwe juu yako. Hilo bonde kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Mstari wa 11, basi Lutu akajichagulia bonde lote ya Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Mstari wa 12, Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akakaa katika miji miwili. Miji ipi? Miji ya Sodoma na Gomora. Akajiongeza hema yake huko, akaweka na mambo yake mazuri kule. Mstari wa 13, lakini watu wa Sodoma walikuwa